Tumepata nafasi leo ya kuzungumza na Head of Department katika upande wa digital. Huyu ni Kim Kaindo, amestep in leo kwenye Refresh na tumezungumza naye vitu vingi sana. Kuna hili swala la msanii kutoka Tanzania na moja kati ya wasanii wakubwa Africa, actually Diamond Platnumz Simba, ambaye anaiwakilisha Tanzania na East Africa kwa ujumla katika tuzo za BET Awards mwaka huu ambazo zinaenda kufanyika mwezi wa 6 katika kipengele cha Best International Act akiwa kama moja kati ya nominees. Sasa kuna baadhi ya watu ambao pengine wangetaka kujua wafanye nini ili kuweza kumwezesha Diamond Platnumz kushinda katika tuzo hizi. Kama tulivyoona wasanii wenzake, celebrities mbalimbali, hadi viongozi kutoka serikalini wakihimiza juu ya kumpigia kura Diamond Platnumz na kuhakikisha ushindi unarudi nyumbani.
Kubwa zaidi watu wanachotakiwa wafanye ni kusupport. Tuna hashtag hizi ambazo tunazisambaza sana kama hashtag ya BET Awards, BET Awards 2021, yani BET Awards 2021 kwa namba, hashtag ya Diamond Platnumz na kutag page zao, ndo kitu pekee ambacho unaweza kukifanya, kwa sababu ukiangalia ile hashtag ya BET Awards ndo iko hiyo duniani, hakuna nyingine. Sasa hivi ukifungua ile hashtag, profile picture inatokea ya Diamond. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba hashtag za Diamond zimekuwa nyingi. So unavyotengeneza hizi hashtag inapiga sana kelele kwao na wanapata awareness kwamba jinsi gani Diamond ni mkubwa, jinsi gani watu wanataka kumsupport. So ndo njia pekee ambayo watu wanaweza wakaitumia kwa sasa hivi ukitaka kumsupport Diamond, kwa sababu huwezi kupiga kura. Kwa unachofanya ni kupost zile hashtag. Ukiangalia kama umeona kapost Diamond, kapost msanii yoyote, either Twitter, Facebook, Instagram, unachotakiwa tu unaweka zile hashtag, kwa sababu zile hashtag wanazipata wale na zinamtengenezea mazingira mazuri zaidi yeye kufanya kutambulika na kupata nafasi ya kushinda.
Na hii ni kwa wale wote wenye smartphone, mzee wangu mwenye viswaswadu, naomba mtuache kidogo. Na Instagram, Twitter, Facebook vipi?
Yeah, nimeitaja hapa na Facebook. Sema kwa Tanzania Insta ndo kinoma noma. Yeah, kwa hiyo ni Facebook, Instagram na Insta, platform zote zinategemea. Kama kuna mtu upo sehemu zote basi kote unaweka. Na ukiangalia sisi tuna share page zote. Lakini ukiangalia kibongo bongo Insta ndo kama ndo penyewe watu wanatumia sana, lakini inapendeza sana watu wakapoteza muda mwingi sana katika kupoteza, kutumia muda mwingi sana Twitter, kwa sababu Twitter ni moja kati ya platform inayotambulika sana na wanaihesabu, lakini pia na Facebook. Unajua huwezi ukawa unaposti kila mara, utakuwa ni uchafu. Kwa hiyo unaposti mara moja let's say kwa siku, and then una comment katika zile page. Wakipost BET una comment, akipost Diamond, akipost Wasafi, akipost sijui Zuchu nani. Comment pia ni muhimu kwa sababu comments ndio zinaweza zikawa nyingi. Ukiwa unaposti sana inakuwa ni kelele na uchafu.
Kwa nini sasa hivi nguvu ya kumsupport Diamond imekuwa kubwa zaidi?
Mimi ninachokipendea nchi yetu, wa Tanzania wanapoona labda kuna watu wanajaribu kutumia nguvu kumshusha mtu, huwaga wana react kwa uzuri na kwa haraka sana, na ndio kitu kilichotokea. Unajua sisi Diamond, watu watakiwa wajue kwamba hii si tuzo yake ya kwanza. Ashakuwa nominated, hii ni mara ya tatu, ashashinda tuzo kubwa duniani kama MTV EMA ya msanii bora kimataifa, aliwazidi wasanii wa India huko, kashashinda kama msanii wa Afrika mara nyingi sana. So hii kwake si tuzo mpya, ni mwendelezo tu wa kuwa nominated. Lakini kilichotokea, kuna baadhi ya watu wameanzisha campaign ya kuhakikisha Diamond ashindi hii tuzo, wanawapigia kura wasanii wa nje. Ndio kitu ambacho nadhani kimewashtua watu wengi sana kwamba inawezekana vipi Tanzania hii, na sio Tanzania, East Africa, msanii aliyechaguliwa ni Diamond peke yake. So watu baadaye tumpigie kura Diamond, tunahangaika kuwaposti wa Nigeria na kuwapigia kura wao, wakati wao hata mara moja hawajawahi kuposti kazi zetu, hawachezi nyimbo zetu na hawajawahi kutusupport. So watu wengi wasanii, baadhi ya media wameamua kumuunga mkono Diamond ili kuonyesha utaifa na kumsupport yeye, kwa sababu hawa wasanii wa Nigeria hawajawahi kusupport sisi hata mara moja. Hakuna msanii wa Nigeria ambaye anatusupport sisi, anaposti kazi zetu unless ufanye nao kazi, umeona. So wameamua kuungana na watu wengi kumsupport Diamond kuonyesha hata kama kuna baadhi ya watu wameanzisha hizo campaign, ila Watanzania wengi wako na Diamond na wanatamani hii tuzo ije Tanzania.
Okay, lakini pia Kim, tuna swali kuhusiana na upande wa YouTube sasa, kwa sababu wewe uko vizuri kwenye upande huo. Sasa kuna hili swala la Dayna Nyange, nyimbo yake ya Elo featuring Davido imeachiwa recent, lakini Ingawaje tumeona wasanii wengi sana wakimsupport, ingawaje tumeona ikifanya vizuri, ni bonge moja la ngoma, kolabo kubwa, mwanamke au msanii wa kike amejitoa kiasi hicho kwenda kufanya collaboration na moja kati ya wasanii wakubwa Afrika ambaye ni Davido, ni jambo kubwa sana. But ikija kwenye upande wa viewers, kuna namna viewers wake hawaridhishi, na stories zilizopo ni kwamba kuna kimchezo fulani hivi kimechezwa hapo katikati ambacho kama ina pull back Dayna kwenye upande wa viewers on YouTube. Hivi vitu huwaga vinatokeaga kweli au tu ni watu wanatafutaga tu sababu au excuses? Wewe unaweza ukaielezeaje?
Huwezi kujua ndugu yangu, sababu unajua mziki na yenyewe kama mpira unakuwa na matokeo fulani hivi kama ya kikatili hivi. Sasa unajua mziki una vitu vingi. Unaweza kuwa na nyimbo nzuri ukaitoa watu wasipokelee vizuri, na unajua kabisa ni nzuri. Kwa labda unaweza kukuta Dayna, sababu nyimbo yake kali, na hata mimi pia nilipost nyimbo yake kali, amefanya kitu kikubwa sana kumshirikisha msanii kama Davido. Sio jambo dogo, lakini mimi naamini kwangu mimi ingekuwa Davido kamshirikisha Dayna Nyange ingekuwa ni kubwa sana kwa Dayna kuliko yeye kumshirikisha Davido. Although it's a good step kwake yeye katika level yake, amefanya jambo kubwa ambalo wasanii ni ndoto ya msanii wote wa Tanzania kumshirikisha Davido, sababu Davido ni msanii mkubwa Afrika. Kwa sasa hiyo inaweza kategemea labda timing aliyoitoa Dayna ikawa haikuwa sahihi kutoa nyimbo, au basi kipindi hicho Tanzania labda hawajafocus vile, kwa sababu nyimbo ni kali, video kali, na kashirikisha msanii mkubwa. So viewers ndo kama nilivyokuambia, sometimes muziki unakuwa una matokeo ya kikatili, so huwezi jua. Lakini kwa mimi naendelea kusema wasanii wa Nigeria wakiwashirikisha wasanii wa Tanzania ndio inakuwa kubwa sana, kwa sababu ni kule kwao media zao watacheza nyimbo ile, lakini sisi kuwashirikisha wasanii wao inakuwa ni ngumu sana wao kusupport kuliko kwetu. Kwa mimi ningewashauri wasanii wengi watafute collab za wao kushirikishwa na wasanii wa Nigeria, South Africa, kwa sababu wao kule kwao itakuwa rahisi kupenya na wao itakuwa ni rahisi kuingia katika market ya Nigeria. So ndo hilo. Lakini kuhusu views kama nilivyokuambia, yani huwezi kujua, yani hakuna kilichokosea, video kali, ngoma kali. Sasa mwisho wa siku kutazama ni maamuzi ya watu, unajua. Kwa labda hivyo timing labda ilikuwa mbaya, lakini bado huwezi jua siku, kwa sababu wimbo haufi. Yani unaweza ukakuta leo si trend, lakini then next week au mwezi ujao ukafanya vizuri. Kwa hiyo tumpe muda na tuendelee kumsupport. Yeah.
Kitaalamu sio kwamba labda pengine watu wameminya seva kule za YouTube kule kama mnavyofanyaga wataalamu.
Tunafanya nini sasa? Hamna kitu kama hicho. Dana watu ana beef na mtu, akasapotiwa, Diamond kampost, mimi nimempost, wasanii wengi wamemsupport. Sasa nani huyo kufanya kitu hicho bwana? Hakuna.
Hawajachezea YouTube kule.
Hamna, dada watu yuko poa sana, yuko vizuri na kila mtu. Hawezi kumfanya. Hamna, kwanza mtu anaweza akafanya vitu kama hivyo bwana. Hamna, timing tu. Yeah, inatokeaga. Lakini mimi namshauri asikate tamaa, ngoma yake kali.
Refresh.